Jeshi la Iran mara baada ya kuuliwa kwa viongozi wake wakuu wa masuala mazima ya kijeshi na kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei, sasa wamepata mrithi mpya ambaye anaendeleza moto Ali Khamenei. Lakini watu wengi wanajiuliza, kila mara kumekuwa kunaripotiwa taarifa Iran ameshambuliwa hivi, Iran amefanya hivi, watu wanateseka na nini na nini, na vyombo vya habari vya kimagharibi. Na nikwambie tu hizo taarifa za wanazoripoti kwamba Iran ni kweli ikashambuliwa hapa na pale, ni kweli, lakini kwa sasa ni mashambulizi ya pande zote, ya makombora na rindima kwa Iran na makombora pia na rindima kwa Israeli na vituo au zile base za Marekani. Na ndio maana nilikueleza kuna athari ambazo zimeweza kutokea. Iran imeshambulia hata ubalozi wa Marekani mjini Riyadh, na ni mara baada pia Marekani naye kuweza kushambulia, na Israeli inaendelea kuishambulia Iran mara kwa mara, na Iran inaendelea kuishambulia Israeli mara kwa mara. Lakini unaweza ukawa unajiuliza Israeli ni jinsi gani ambavyo anamshambulia Iran. Israeli anamshambulia Iran, hajapeleka askari wa ardhini ndani ya ardhi ya Iran, la hasha, bali anatumia mashambulizi ya anga. Israeli kwa kushirikiana na Marekani inaendelea kufanya mashambulizi ya anga ndani ya Iran, ikilenga miundombinu ya kijeshi na hata taasisi za serikali kama kituo cha radio na television cha taifa. Hii ni kwa mujibu wa First Post. Israel na Marekani walishambulia kituo cha television cha IRIB ambacho ni cha Iran na wanakituhumu kueneza propaganda. Lakini pia Israeli kwa namna ambavyo walijipanga kuishambulia Iran na wanaendelea, ni mashambulizi ambayo wanakwenda kuua wale wabeba maono. Kwa mfano, walimuua kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei. Yaani mashambulizi yao ya awali kabisa. Viongozi wengine wa kijeshi, kwa majeshi, makamanda mbalimbali katika mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo lengo la Israeli ni target yake ile ile kwamba muue mama, vifaranga watatapakaa, watenda kila kona, unawakamata vizuri tu na kuwaongoza kama utaweka kwenye banda au nini. La hasha, ni sawa na mama wa mbwa kwamba ukishamuua mama wa mbwa, mbwa kwa sababu ni wadogo, unaweza ukawabeba ukamfanyaje, ukaenda kumfuga na akawa mbwa wako. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo ambacho Israeli anakifanya. Lakini pia Israeli anapiga maeneo ambayo ni maeneo ya vile vikundi ambavyo Iran alikuwa anavisapoti, mfano Hezbollah nchini Lebanon na vituo vya nyuklia na mafuta ndani ya Iran. Ni maeneo ambayo anashambulia kule, anashambulia. Kwa hiyo shabaha yake zipo Lebanon na Teheran. Ni maeneo nyeti ambayo Iran amejiwekeza. Lakini Iran tayari ilikuwa imeshajipanga na vita hivi kwa kuandaa silaha mbalimbali. Na Iran ilikuwa imejiandaa kwa muda mrefu mno tangu vita vile vya siku 12 vilipoibuka. Iran alikuwa tayari ashajiandaa, anajua lolote litakuja kutokea. Sasa tutaangalia namna ambavyo walikuwa wamejiandaa. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, wao Iran ni kwa namna gani wanaishambulia sasa Marekani na Israeli? Manake taarifa zimekuwa nyingi na kwa sasa watu mnapaswa kuepuka sana propaganda. Kumekuwa na timu Iran na timu Israeli na Marekani. Kwa hiyo hapa hata kwa vyombo vya habari kumekuwa na timu Iran na timu Israeli na Marekani, ambazo zote hizi zinatoa taarifa za kuegemea upande mmoja. Kwa mfano ukitazama wengi wanaotoa taarifa juu ya Marekani na Israeli, wao ni kila saa Iran ameshambuliwa, Iran amefanya hivi. Yani kuna tafsiri ambayo unaipata kwamba Iran ipo nyanga nyanga, lakini kwambie Iran naye hajapoa katika kufanya mashambulizi. Na Iran yeye anatumia makombora na droni. Iran inafyatua makombora kuelekea Israeli na pia kwenye nchi za Ghuba ambazo zinahifadhi kambi za Marekani. Baadhi ya mashambulizi yameelekezwa kwenye miji ya kaskazini mwa Israeli na vituo vya kijeshi vya Marekani. Kwa hiyo kule, kwa mujibu wa Times Now, kule mashambulizi ni mazito mno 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 mno. Na pia Iran kupitia jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran IRGC, wao wametangaza kufunga Strait of Hormuz. Hii ni mlango wa bahari huu na ambayo ni njia muhimu ya mafuta duniani. Kwa hiyo ni njia ambayo pia ni namna ambavyo nao wanatumia kupambana. Lakini pia Iran ameanza kutumia makundi yale ya washirika Hezbollah na wanamgambo wengine ambao wanaungwa mkono na Iran kuanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli kutoka Lebanon ili kumchanganya Israeli na waweze kumshambulia zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla Iran inatumia makombora, drone na washirika wake wa kijeshi kuweza kumshambulia Israeli na Marekani. Na Israeli naye anajibu kwa mashambulizi ya anga ndani ya Iran na Lebanon. Kwa hiyo hii inaleta hofu ya kuenea kwa vita zaidi katika Mashariki ya Kati na inaathiri vibaya usalama wa nishati duniani. Sasa tuangalie sababu za kuanza kwa vita hivi na athari zake kwa uchumi wa dunia. Tuangalie hapo, alafu nitakupitisha pia sehemu nyingine ili upate nafasi ya kufahamu. Sababu za kuanza kwa vita vya Iran na Israeli nilikueleza. Vita hivi vimechochewa na mashambulizi ya anga ya Israeli ndani ya Iran ambayo yalilenga miundombinu ya kijeshi na nyuklia. Iran ikajibu kwa makombora na drone dhidi ya Israeli na kambi za Marekani. Ukitazama sababu nyingine, kulikuwa na mvutano muda mrefu sana Iran na Israeli ambao wamekuwa na uhasama muda mrefu kuhusu ushawishi wa kikanda na mpango wa nyuklia wa Iran. Ila hususan mpango wa nyuklia wa Iran ndio kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Israeli waone hatari wa Iran kumiliki hili. Kwa hiyo wakaanza kumpiga vita mapema, kwa sababu Iran akiwa na nyuklia, Israeli itafutika mara moja. Kwa hiyo Israeli pia anajilinda na Marekani naye anamlinda Israeli mshirika wake. Lakini pia ukiangalia sababu nyingine ni Iran imekuwa ikisaidia Hezbollah na wanamgambo wengine ambao mara kwa mara hushambulia Israeli. Kwa hiyo kwa sababu wanapewa nguvu na Iran na kusapotiwa vile vikundi vya mukawama, basi Israeli anaamua kupambana na mama wa vikundi hivi ambaye ni Iran. Ukitazama pia Marekani, wao wamejiunga moja kwa moja baada ya Israeli kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran, jambo ambalo linaongeza ukubwa wa vita. Ukitazama kuna athari kwa uchumi wa dunia kwenye vita hivi vya Iran, Israeli na Marekani alipojiunga huko. Lakini vita ambavyo tunasema ni vita vya Iran na Israeli, Marekani ameingia kumsaidia mshirika wake. Kwanza, bei ya mafuta. Mashambulizi ya vitisho ambayo yanaendelea kufanywa, ambayo yamepelekea Iran kufunga mlango bahari wa Hormuz, vinasababisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta duniani, na hii ni njia kuu ya usafirishaji mafuta kutoka Ghuba ya Uajemi. Kwa hiyo bei ya mafuta lazima itapanda, na nilikueleza Iran ni moja taifa ambalo linazalisha 3% ya mafuta duniani, na ule mlango bahari pale unasafirisha mafuta zaidi ya 26% ya dunia, na hususan inakwenda kulisha huko nchi za Ulaya. Lakini pia ukitazama mapato ya Iran, Iran inakwenda kupoteza mapato makubwa ya mafuta kutokana na vikwazo na vita, na sarafu yake itashuka thamani na mfumuko wa bei utapanda. Lakini Iran amejipangaje ndani, ilikuwaje na mengineyo mengi yataweza pia yanaweza kumsaidia kuepukana na vita hivi, lakini taifa lake lazima litasheki kimapato. Ukirudi kwenye gharama kwa Israeli, Israeli imekadiria gharama za vita kufikia takriban dola bilioni 6 pamoja na vifo na majeruhi kwa raia wake. Kwa hiyo hii ni athari moja kwa moja. Ukitazama pia vita hivi vimeathiri usalama wa nishati na mitandao ya usafirishaji. Kwa hiyo inasababisha hofu ya mabadiliko makubwa katika utaratibu wa uchumi wa dunia. Kwa hiyo vita hivi ambavyo vimeanza kutokana na mashambulizi ya anga na mvutano muda mrefu kuhusu nyuklia na ushawishi wa kikanda, athari zake zinaenea zaidi Mashariki ya Kati, zinasababisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta, kupungua kwa mapato ya Iran, gharama kubwa kwa Israeli na masuala mazima pia ya mtikisiko wa biashara za kimataifa. Sasa tutazame Iran ilikuwa imeshajipanga na vita hivi kwa kuandaa silaha gani na gani. Tuangalie. Iran ilikuwa inajiandaa na vita hivi kwa muda mrefu, na silaha kuu Iran alizoziandaa. Kwanza, Iran alikuwa ashaandaa makombora masafa marefu na ya kati. Iran ina makombora ballistic kama Shahab-3, Sejil na Khorramshahr ambayo yana uwezo wa kufika Israeli na hata maeneo ya Ghuba. Alikuwa tayari ashayaandaa. Na hivi karibuni Iran ilitangaza kwamba imeboresha makombora hayo ili yawe na usahihi mkubwa zaidi na uwezo wa kubeba vichwa vizito vya vilipuzi. Kwa hiyo ukitazama, Iran ilikuwa ashajipanga. Njoo angalia kwenye upande wa droni za kivita. Iran kwa sasa imekuwa na program kubwa ya droni ikitengeneza droni za mashambulizi na za upelelezi. Kwa hiyo droni hizi zinatumika kushambulia Israeli na kambi za Marekani katika Ghuba. Na Marekani sasa pia naye anaendelea kustadi, kustadi, kustadi ili pia aweze kujua namna gani ya kuzizuia, japo kuna ambazo anafanikiwa lakini nyingine zinampiga na kumletea hasara. Ukiangalia Iran ilikuwa imejiandaa na makombora ya cruise. Makombora ya cruise ni makombora ambayo yana uwezo wa kushambulia malengo kwa usahihi mkubwa, hasa kwenye Ghuba na maeneo ya baharini. Makombora cruise hatari. Na walitesti moja kwa kuliachia kwenye ile nyambizi ya Marekani ya Abraham Lincoln, ambapo ilipopigwa Marekani waliamua kuiondoa isije kaharibiwa. Ni moja ya miradi yao kubwa sana.
Lakini pia wakitazama walijiandaa kwa jeshi la wanamgambo na washirika pia. Mbali na silaha zake, Iran imekuwa na washirika wale Hezbollah, Lebanon, wanamgambo wa Iraq, Wahuti wa Yemen ambao wanatumia rocket na drone kushambulia Israeli na maslahi ya Marekani. Kwa hiyo ni njia ambayo pia alikuwa ameshajipanga, na alikuwa amejipanga pia kupitia baharini. Iran ana boti ndogo za kivita, ana makombora ya baharini ambayo yana uwezo wa kushusha nyambizi yoyote ile unaifahamu wewe. Ana uwezo wa kufunga njia ya Strait Hormuz kama alivyofanya, jambo ambalo alikuwa shajua endapo akimletea hivi yeye anakwenda kuwatishia kwa kuzuia usafirishaji wa mafuta duniani, kitu ambacho kitapelekea hasa Marekani na Israeli kusema okay, kwa sababu dunia inatulaumu sana, hebu tukae chini tuweke mambo sawa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo kwa namna hiyo. Je, vita hivi vya Iran na Israeli vinaweza vikaleta athari kwa sisi tulioko ukanda wa Afrika Mashariki? Ukitazama kuna uwezekano mkubwa sana kutokea athari baada ya vita hivi kuanza. Kwa hiyo licha kwamba kwa nchi za Afrika Mashariki kumekuwa na kushangilia, njoo piga bezi huku ya kwetu na mengineyo mengi, hususan pale nchini Kenya. Umeona Kenya wameamka sana mitandaoni, wanataka bezi ya Marekani nchini humo iweze kushambuliwa. Sasa nikwambie, kwa Afrika Mashariki hasa Tanzania kutakuwa na athari mara baada ya mafuta kupanda bei kwa sababu ya vita hivi. Athari moja wapo ni ongezeko la gharama za usafirishaji. Kuitazama Tanzania wanategemea mafuta ya kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo kupanda kwa bei ya mafuta duniani kunamaanisha gharama za usafirishaji wa bidhaa na abiria zitaongezeka, na hivyo itaathiri moja kwa moja bei za bidhaa sokoni. Hiyo ni athari kwa Tanzania. Kuna mfumuko wa bei, kwa sababu mafuta ni kiingilio muhimu sana katika uzalishaji na usambazaji. Kwa hiyo kupanda kwa bei yake kutasababisha mfumuko wa bei kwa bidhaa za msingi kama chakula, saruji na huduma za kila siku. Ikiwa na maana saruji inatoka labda katika mkoa wa Dar es Salaam inakwenda katika mkoa wa Mtwara, bei haitokuwa sawa. Inatoka Mtwara inakuja Pwani, bei haitokuwa sawa. Mfumuko wa bei utakuwepo. Lakini pia kutakuwa na shinikizo kwa bajeti ya serikali. Serikali inalazimika kutumia fedha zaidi kulipia mafuta ya kuagiza, jambo ambalo linaweza kupunguza uwezo wa kuwekeza kwenye sekta nyingine kama afya na elimu. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa utalii, Tanzania inategemea utalii kwa mapato ya kigeni. Kwa hiyo kupanda kwa gharama za usafiri wa anga na huduma hizo kutaweza kupunguza idadi ya watalii wanaokuja na hivyo kupunguza mapato ya taifa. Kuna kupanda kwa bei ya mafuta pia, ambapo kuna uwezo wa kuleta changamoto, lakini pia fursa ya kuhamasisha uwekezaji katika nishati mbadala kama gesi asilia, umeme wa maji na jua, ambazo Tanzania ina rasilimali zake. Kwa hiyo ukitazama Tanzania ina uwezekano wa kuathirika kwa namna hiyo. Yes, kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta kuendana na namna ambavyo tunaagiza kutoka nje. Sio Tanzania tu, hapo Kenya pia, hata Uganda na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kuna haja ya nchi zinazoendelea kuweza kujipanga na kile ambacho kinaendelea kushika hatamu zaidi. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.